Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja na Mkurugenzi wa Idara ya Upelelezi DCI Mohammed Amin wametakiwa kufika mahakamani tarehe 23 mwezi huu baada ya kukosa kuhudhuria kikao maalum cha kusikizwa kwa kesi ya visa vya utekaji nyara. Wakati huo huo, Jaji Chacha Mwita atatoa uamuzi tarehe 23 mwezi huu iwapo amri ya kuwataka wawili hao kufika mahakamani itasalia baada ya wawili hao kuwasilisha hoja ya kupinga amri hiyo kupitia wakili Paul Nyamodi. Seth Olale ana taarifa kamili.
Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja na Mkurugenzi wa Idara ya Upelelezi DCI Mohammed Amin kupitia wakili Paul Nyamodi walieleza mahakama kwamba hawakupokea amri ya mahakama ipasavyo iliyowaagiza kufika mahakamani. Kwa mujibu wa Kanja na Amin, ni afisa wa mahakama pekee ndiye anapaswa kuwafikishia amri hiyo ya mahakama ya kuwataka kufika kortini na wala si walalamishi kwenye kesi hiyo.
Order 5 of the Civil Procedure Rules then reserves service to officers authorized by the court.
Hata hivyo, upande wa walalamishi wanaowakilisha famili za Justus Mutumwa, Martin Mwau na Karani Mwema, wakazi wa Mlolongo, kaunti ya Machakos, na ambao wanaripotiwa kutekwa nyara mwezi uliopita, walipinga vikali msimamo wa Kanja na Amin na kusema kwamba wawili hao walipokea ipasavyo amri ya kuwataka kufika mahakamani kwa njia ya elektroniki ambayo inakubalika kisheria.
When the right to life is threatened, public interest lies in holding the security agencies accountable. One of such ways is giving them a chance to come and explain.
Jaji Chacha Mwita atatoa uamuzi Alhamisi ijayo iwapo Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja na Mkurugenzi wa Idara ya Upelelezi DCI Mohammed Amin walipokea amri ya kuwataka kufika mahakamani ipasavyo au la. Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja na Mkuu wa Idara ya Upelelezi DCI Mohammed Amin vilevile wametakiwa kufika hapa katika mahakama ya Milimani kwenye kesi nyingine tarehe 27 mwezi huu. Seth Olale, runinga ya Citizen katika mahakama ya Milimani.